Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambalo kwa awali kuna vilabu mbalimbali ambavyo viliweza kufungiwa kuweza kufanya usajili wa nje, lakini ikizitaka klabu hizo ziweze kufanikisha kuwalipa wachezaji, lakini pia kukamilisha madeni mbalimbali ambayo zinadaiwa. Lakini shirikisho la CAF limesema katika hatua za kuweza kukamilisha madeni hayo, timu hizo ambazo ziliweza kufungiwa zinatakiwa zilipe madeni hayo, ambapo mwisho wa kulipa ni tarehe 31 ya mwezi wa 5. Kwa vilabu mbalimbali ambavyo havitakuwa vimelipa zaidi ya tarehe hiyo, manake mwisho wa mwezi huu, mwezi wa 5, havitashiriki katika msimu mpya wa mashindano ambayo yataanza mwezi wa 8 tarehe 16 mwaka 2024. Kwa hiyo vilabu mbalimbali vinahitajika sana kuweza kulipa madeni mbalimbali ambayo zinadaiwa. Lakini pia kwa hapa Tanzania tunavyo vilabu kama vinne hivi ambavyo ni Biashara United, lakini kuna Singida Big Stars, lakini pia kuna Fountain FC, lakini kuna Young Africans ambao wapo katika mdomo wa CAF. Kwa hiyo vilabu kama hivyo vinahitajika sana, kwa sababu sasa hivi kinachoendelea ni usajili wa timu ambazo zitakwenda kushiriki katika msimu mpya wa mashindano ya CAF ambayo yataanza katika raundi ya 64 ambapo yataanza mwezi wa 8 tarehe 16. Kwa hiyo timu mbalimbali ambazo ziko chini katika renki za CAF zitahusika katika raundi hizo za awali kabisa, lakini timu ambayo ni magiants, timu kama Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Esperance, nadhani kuna Simba humo, kuna timu zingine ambazo ziko katika viwango vya juu sana za CAF. Kwa hiyo hazitahusika katika raundi ya 64. Lakini katika weekend ijayo ni weekend bab kubwa sana. Ni weekend ambayo tunatarajia kuona michuano mbalimbali ya CAF finali zikiendelea kuchezwa, ambapo tarehe 18 ambapo tutaweza kushuhudia mchezo kati ya wenyeji Esperance Sportive de Tunis ambao watakuwa nyumbani wakikaribisha Al Ahly mafarao hawa ambao ni mabingwa wa karne, timu ya karne hii. Kwa hiyo watakuwepo pale Tunisia kuweza kukaribishwa na Esperance katika mchezo ambao utapigwa katika dimba la Stade Hamadi Abdou ambapo lipo katika jiji lile la Tunisia. Kwa hiyo tutaweza kuona mtanange pia mzuri katika raundi ya kwanza, lakini pia tarehe 19 kutakuwa na kilele cha kombe la shirikisho ambapo tutakwenda kushuhudia mchezo wa mkondo wa pili ambao utakuwa ni kati ya wenyeji Zamalek Sports Club lakini wakiwakaribisha RS Berkane, ambapo katika mchezo wa kwanza timu hizi mbili ziliweza kuondoka kwa ushindi kwa RS Berkane ambao walikuwa wenyeji wa mchezo kwa magoli 2-1. Kwa hiyo katika mchezo huo ambao utapigwa katika dimba la Cairo the International Stadium tutaweza kujua ni nani ambaye ataweza kuibuka na kombe la shirikisho kwa mara nyingine. Kumbuka tu kwamba RS Berkane ni mabingwa wa kombe hili mara mbili katika tangu kuanzishwa kwake. Kwa hiyo tutakwenda kujua zaidi ni nani mwingine ambaye ataweza kuibuka kidedea. Endelea kubaki nasi katika channel yetu ya Kibiriti Sports Media kuweza kuletea taarifa mbalimbali zingine za CAF, lakini kwa vilabu ambavyo havitakuwa vimekamilisha sajili zake, havitakuwa vimekamilisha madeni na vitakuwa pia vinataka kucheza katika mashindano mapya ya CAF ya msimu mpya ambao utaanza tarehe 16 mwezi wa 8, kama havitakuwa vimekamilisha madeni yake ifikapo tarehe 31 mwezi wa 5 au kuanzia mwezi wa 6 tarehe 1 pale, timu hizo kama CAF haitaweza kubadilisha ratiba nyingine au haitapeleka mbele ratiba, timu hizo hazitaruhusiwa kushiriki katika mashindano ya CAF. Mimi naitwa Elisha Kibiriti, niko hapa katika Kibiriti Sports Media. Baki nasi.